Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ambaye nimemuita amefika. Yeah.
Lakini pia Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba hatoweza kufika ila amekutakia heri. Na Dani nyimbo ya pamoja, kwa maana ya kwanza ulifanya mwenyewe na hii uko naye yeye, lakini hatokuwepo hapa. Hii imekukata kwa namna yoyote?
Hapana, Alikiba ni mtu ambaye ananisupport sana. Ametry, yani amejaribu kweli kuwepo leo lakini imeshindikana. Yeah, lakini nashukuru kwa support yake, nashukuru kwa sisi kwa pamoja tukuifanya Da kwa nyimbo kubwa. Mnajua hii ni show ya kwanza, tutakuwa kwenye show nyingine nyingi. Ya, kuna project ambayo tunaiandaa kubwa sana ambayo ni mimi na yeye. So
Lakini pia tuliona comment yako kwenye post ya Alikiba, uliandika kwamba chemistry yenu ni kubwa sana, unafikiria kuja na album ya pamoja kwa maana ya wewe na Alikiba. Kuna process zozote ambazo zimeanza kwa ajili ya album?
Tusubirie, kila kitu kinawezekana.
Sawa, mimi nina swali moja. Mmoja wa watu ambao wamealikwa leo na huenda wataperform ni Yammi, msanii wako.
Yeah.
Lakini kumekuwa na vitu vingi sana. Nandy anaenda sana, anamwacha Yammi, mara Yammi iliyokuwa hela. Maneno ni mengi sana kwenye kumpa support msanii wako au kumpush msanii wako. Hadi wanaenda mbali wanatolea mifano, mbona Diamond anafanya hivi, mbona hivi. Hiyo imekaaje?
Kila kitu kina muda wake na wakati wake. Kumanage msanii sio kitu kidogo, yani sio kitu kidogo kabisa kumanage msanii. Na Yammi anafanya vizuri sana. Na maneno yapo na yeah, na napenda wanapendelea kumwongelea kwamba ni msanii ambaye yuko relevant.
Mwanzoni walihisi yupo kwa ajili ya kumshindanisha na wasanii wengine labda wa lebo nyingine.
No, yule ni mtoto mwenye kipaji na anastahili kipaji chake kisikike.
Nandy, ngoma yako ya Daa imekaa kwenye trending kwa muda mrefu sana. Hatimaye sasa hivi imetolewa pale. Unalipa kuzungumzia, maana watu walikuwa wanasema kwamba umemshinda gwiji wa muziki wa Bongo Flava. Ngoma kama Mapozi, ngoma kali, lakini wanadada wewe kama Nandy umekaa pale kwa muda mrefu sana pale kwa trending.
Haya, ngoma nyingi ni kubwa, ngoma zote ni kubwa, kizuri tunafanya vizuri wote na tunarepresent Tanzania.
Lakini pia Nandy ulishare kwamba Usher Raymond alitaka kukaa kwenye Da Remix. Na uliposhare Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao walisikitishwa na wewe kushare, wakasema ni bora ungeachia ngoma alafu ndo watu wawe surprised. Lakini pia Baba Levo akasema Usher Raymond ni Jmo aliyechangamka kwa huko Marekani. Hiyo kuna namna ilikufanya ujutie kile ulichokifanya, lakini pia hiyo Da Remix ambayo yuko Usher Raymond ambaye sasa hivi ni talk of the town kwa sababu alifanya show kubwa sana. Inatoka lini?
Tusubirie. Yeah.
Ila ni Usher Raymond mwenyewe kabisa.
Exactly. Tusubiri.
Na kwa nini ulioshare mapema kabla ya collab kutoka?
Excitement.
Excitement. Yeye mwenyewe alivyoona umeshare na Watanzania walivyoipokea, kuna chatting na vitu vingine viliendelea.
Tusubiri.
Billnass yuko wapi? Mbona uko mwenyewe leo?
Yuko South Africa.
Okay. Ila anafahamu kile kinachoendelea.
Anajua.
We wish you the best. Stage is yours.
Tumefanya nyimbo siku sio nyingi, miezi mitano iliyopita tumefanya nyimbo. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi kwa sababu mimi ni producer pia, tunafanya kazi kama producer. Ukija ujio wa ngoma yetu mimi na Marioo tena watu wataona, wataenjoy pia.
Kwa Bongo Flava imekuwa inaenda sana mbali. Ndio kwa wewe labda as a producer au as a artist yote labda ya nje ya nchi, labda Marekani wapi, as a producer ambao unayapata au as a artist ambao unayapata for this time?
Mimi nimefanya vitu vingi sana sana kwa sababu vitu viko bado havijakuwa vimetoka. Lakini pia kwa sababu kuongelea project ambazo hazijatoka sio sawa, lakini mimi na vitu vingi sana ndani. Yaani studio kwangu yani kuna vitu vingi sana ambavyo najua siku vikitoka yani itakuwa surprise kubwa sana kwenye taifa.
Na pia wewe unafanya kazi sana na Mbosso, lakini hatuoni ukifanya kama as a artist wewe na Mbosso, lakini as a producer unafanya sana kazi na Mbosso. Kuna ngoma yote labda inakuja wewe pamoja na Mbosso?
Kwa sababu mimi ni producer sasa, na sisi tumerekodi nyimbo nadhani mbili muda mrefu sana. Kwa hiyo wakati ukifika watu wataenjoy muziki. Muziki ipo ndani.
Mimi nikupe pongezi kwanza, ngoma yako mpya inafanya poa, na tumeona imepokelewa kwa namna moja au nyingine. Kwa upande wako, mapokezi ya mashabiki zako, even though ulikuwa producer lakini kumekuwa na mapokezi makubwa sana. Kwa upande wako ni nini ambacho unakitarajia 2024?
Kwanza vitu ambavyo nimewaandalia nadhani ni vikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sababu maandalizi ni makubwa, hata mapokezi na mimi natarajia yawe makubwa. So tumeanza na Hello mwaka tulivyofunguka Januari hiyo.
Sasa hivi tuko mwezi wa pili, lakini nadhani katikati hapa kuna vitu vya Ramadhani, baada ya mifungo mifungo na Kwaresma ikiisha, mawe yatakuwa yanaongozana.
Okay, Moko, kuna swali moja nataka nikuulize kuhusu mziki wa mapiano. Mziki wa mapiano unafanya vizuri sana Afrika na dunia kwa sasa, lakini naona upande wa Tanzania hapa kwetu, artists kutoka hapa Tanzania inakuwa ni ngumu sana mziki wao wa mapiano kupenya Afrika na dunia, ni wachache sana. Hasa tuzungumzie upande wa South Africa, upande wa Nigeria, wao miziki yao kuhusu mapiano huwa unapenya sana kidunia na Afrika nzima. Wewe hili unalizungumziaje as a producer?
Amapiano kwanza ni mziki mzuri sana, lakini South Africa ndio asili yake, sio Tanzania. Nigeria walikuwa wa kwanza kabisa kuwahi kuufanya pia. Lakini pia Tanzania mapiano zetu zinafanya vizuri sana. Kama utafanya research vizuri utagundua kama zinafanya vizuri. Mara mwisho nadhani jana nimeona clip ya Neymar akiwa anacheza wimbo wa Lava Lava.
Tajiri.
Ya kitu kama hiko nadhani. Kwa hiyo tu waga zinaonekana taratibu taratibu. Tukiwa tuna haraka sana ya kuona mafanikio kwa haraka itakuwa inatukatisha tamaa, lakini mimi naona tunachokifanya kinaonekana sana.
Okay, kama producer mimi nataka utoe mtazamo wako mara moja kwenye hili swala la Mwana FA. Yeye ni msimamizi wenu kwenye industry ya mziki na sanaa kwa ujumla, lakini kuna kitu alikizungumza akasema kwenye namba 1 na namba 2 nyimbo zinazo trend zote ni ziko nje ya mapiano. Kwa namna moja au nyingine inaweza kawa raia wameshtuka nini kwamba tunaiga vya watu, inabidi tubaki kwetu. Una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Kwenye mziki unajua hamna kuiga. Kwenye mziki unafanya kile ambacho unahisi mashabiki zako wanakihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo ukihisi mashabiki zako wanapenda ufanye mapiano, fanya mapiano. That's why kuna genre tofauti tofauti za mziki. Wengine watapenda rap, watafuata rap. Watakaopenda piano watafuata piano, watakaopenda zuku watafuata zuku. Watakaopenda kompa za Bwana Moko watafuata kompa za Bwana Moko. Kwa hiyo kila mtu atafuata radha ambayo yeye anaipenda. Nadhani kikubwa sana kuwapa nafasi mashabiki kuchagua wanachokipenda. Kwa hiyo kama sasa hivi unaona kabisa imekuwa ni season ya Bongo Flava, watu wanaendelea kuenjoy na Bongo Flava.
Okay.
Unahisi muda ambao Tanzania ilikuwa inafanya sana mapiano, tulikuwa tunatamani hiyo mapiano, na uhisi kwamba ilikuwa inaenda kuvunja mziki wetu wa Bongo Flava?
Bongo Flava haiwezi kufa kwa sababu Bongo Flava ndo Tanzania. Yaani muziki wote hata tukichukua hiyo amapiano ikipigwa hapa Tanzania, ukienda kwenye digital platform utakuta kuna kitu kinaitwa Bongo Piano. Yaani bongo ile huwezi kuivua kwenye muziki wetu. Nadhani kama nilivyosema mwanzo tu, sisi tuna kila sababu ya kujivunia kwa sababu Tanzania ni taifa ambalo lina watu ambao hawajasomea muziki ila wanafanya kila aina ya muziki.
Okay.
Yeah, so to enjoy.
Sawa sawa. Mimi nataka nikuulize swali hili pia. Valentine imepita, ilikuwa juzi. And I remember kuna baadhi ya rumors zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yako pamoja na Nicole. Watu wakawa wanasema kutokana na ule ukaribu ambao upo nao, pengine ikawa Nicole ni wifi yetu kitaifa. Mambo yalikuwa mengi na nakumbuka Juma aliwahi kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kuna penzi jipya, akamwonyesha platform na Gigi kama sikosei, wewe na Nicole, ikawa hivyo. Kwanza tuweke hii clear. Is it true Moko alikuwa na date na Nicole?
Mimi nadhani kwenye interview zangu mara nyingi sana nishasemaga, nishaulizwa swali mara nyingi sana. Na mara zote nilizoulizwa mimi nikasema mimi sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Nicole. Lakini yani sisi ni watu ambao tuna hiyo tu bond kubwa, ushikaji wa ukaribu sana. Ana support kazi zangu big time, kwa hiyo ni rafiki yangu wa karibu. Masuala ya mapenzi sijawahi kusema popote. Kwa hiyo nadhani sio mpenzi wangu.
Watu waliuliza sana, unajua, kuhusiana na ile issue ya Nicole kupewa zawadi ndani ya gari, alafu sauti ya mtu wa nyuma sio ya Moko. Watu wakaanza kusema inakuwaje hapa kasi tunafahamu kama ili penzi jipya inakuwaje kuwaje hapa kati. Alafu siku mbili nyuma mmetoka kurekodi video yako ya mmetoka kurekodi challenge ya nyimbo yako mpya. Ilizua gumzo ile kwa namna moja au nyingine.
Sasa nadhani pale ndo jibu la maswali limepatikana. Juzi nimetoka kurekodi clip ya wimbo wangu mpya, tumeposti kwa pamoja, tumecollaborate, tumeshare. Siku mbili mbele kamposti mchumba wake, mahusiano yake. Kwa hiyo kesi ya mahusiano na mimi na Nicole nadhani sasa hivi majibu mmeyapata. Lakini pia kesho na kesho kutwa tena mkiwa tunaposti kazi tunafanyaje hii issue kwamba mpenzi wangu sio mpenzi wangu, kwa sababu majibu yake tayari yatakuwa yashapatikana. Lakini ukweli ni kwamba mimi sina mahusiano naye. Nampenda kama mshikaji wangu kwa sababu ananisupport sana, ana upendo, very smart, anapenda kazi, anakushauri kuhusu kazi. Hiyo mimi kwangu mimi inanitosha kabisa kumweka karibu, lakini sio mahusiano.
Tukitoka huko, Moko ni mwanamke wa aina gani anaweza akadate naye?
Tukimweka Nicole hapa, tunamweka Malaika Cute hapa, alafu tunamweka na Tesi. Ni aina gani ya wanawake ambao wanaweza kadate nao kwenye shape hizo? Yani si kwamba wao direct, ila ni shape hizo.
Sasa unajua mahusiano kusema kweli huwezi kuyadefine kwa muonekano wa mtu, shape sijui nini. Nadhani unaweza kumpenda mtu ambaye unaona kabisa mmekutana mmependana tu. Siwezi kuchagua mmoja kati yao kwamba mtu wa hivi ndio naweza nikampenda. Alafu kesho ukinikuta na mwingine ambaye sio type yao. Sijui kama itakuwaje, lakini nadhani kwenye kesi nzima ya mahusiano unaweza kudondokea popote. Yeah.
Moko, naomba utoe shout out kwa producer mmoja ambaye unawish kufanya naye kazi kwa sasa hivi na unamuona kabisa huyu sasa hivi inawezekana namba moja. Ni nani unaweza ukampa hiyo crown?
Kwanza nimefanya kazi na producer wengi sana mimi ambaye sijafanya naye sijui, lakini nimefanya kazi na LG, nimefanya kazi na S2Kizzy, nimefanya kazi na Kimambo muda mrefu sana. Tuna project na Aba japokuwa hatujafanya, lakini tumeiongelea kwa muda mrefu sana. Wengi nimefanya nao na ambao sijafanya nao wengi naishi kufanya nao. Mimi nikienda kuimba nasimama kama muimbaji, sileti ujuaji wa kiproducer hata kidogo. Kwa hiyo wote nawatamani kama msanii.
Watu wanamtaja S2Kizzy kama producer namba moja kwa wakati huu hapa. Moko kama yeye kwa producer pia unafahamu huyo ana kitu fulani, something unique. Kwa kuona unamuona naye pia kama namba moja kama vile watu wengine wamekuwa wakisema hivyo?
Mimi siwezi kugawa namba kwa sababu wako wengi wanaofanya vizuri, lakini mimi simpi namba, lakini ni mbora kati ya wabora.
For your opinion.
Sasa swala namba ngapi nyinyi ndio mnaweza kuchagua, lakini mimi ukinitajia miongoni mwa producer bora kabisa Tanzania, S2Kizzy pia namuweka hapo. Sasa swala kusema nani namba ngapi, nani namba ngapi, hao wote mimi washikaji zangu. Mimi sina namba kati ya hao, lakini kwenye hizo namba nadhani wao wenyewe nyinyi ndio mtachagua huyu namba ngapi, huyu namba ngapi.
Okay, Moko, Harmonize alitoa nani video yake juzi kati ya Made It ambaye alimshirikisha Bien pamoja na Bob Shmurda. Kwako wewe unaipa asilimia ngapi video ya Harmonize?
Kali sana. Asilimia sijui, lakini video kali sana. Inaweza kuwa tu asilimia 100 kwa 100.
Unaipa siku ngapi mpaka kuingia on trend namba 1?
Hapo mimi hiyo iko nje ya uwezo wangu, siwezi kufahamu.
Unahisi ni pure Bongo Flava ya Made It ya Harmonize?
Ni muziki mzuri, ni muziki noma sana. Yeah.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako bwana.
Nawapenda sana, wananisupport sana, nawafurahia kwa sababu wananifanya nijihisi mimi ni mbora pia kwenye kuimba, kwa hiyo nawapenda sana.